Ukweli mchungu kuhusu mapenzi. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Namba 1. Kuulizwa na mapenzi kwa mara ya kwanza sio kosa. Ni kawaida tu hiyo. Kosa ni kurudia kuulizwa kwa sababu ya mapenzi yale yale. Hii ni sehemu ya ujinga. Kumbuka wewe sio wa kwanza kuulizwa na wala hautakuwa wa mwisho kuulizwa, acha kulialia. Namba 2. Ukiona mtu anasema natamani kuwa na mpenzi anayejitambua, anayejua kutafuta pesa na zaidi ya yote awe mcha Mungu, kimbia haraka. Hapo hakuna mapenzi, kuna tapeli wa mapenzi. Namba 3. Ukiona ganzi ya mapenzi inaathiri maamuzi yako katika kutenda na kusema, basi achana nayo, maana mwisho wako si mzuri sana. Namba 4. Unapoachwa usikurupuke kuanzisha mahusiano mapya ili kumpata mtu wa kukusaulisha machungu yako. Huenda ukakutana na mwingine aliyevurugwa kama wewe, badala ya kufarijiana mkavurugana zaidi. Usiruke mkojo kwenda kukanyaga mavi mabichi. Shauri zako. Namba 5. Usipoteze muda kutafuta mtu sahihi. Huyo hayupo na hata kwepo. Poteza muda kutafuta mtu wa kufanana na wewe, maana tabia zako unazijua mwenyewe. Ukitaka mtu sahihi, muumbe wa kwako. Namba 6. Tatizo la mapenzi. Hata uwe nao 100 bado kuna mmoja tu ndo chaguo la moyo wako. Huyo akikuzingua utakorongoka kama skeleton, hata kama wale 99 watakupenda vipi. Unajua ni kwa nini? Vitu vya kushare sio mapenzi. Namba 7. Eti unakuta mtu ana chakula kwa sababu ameachwa. Jamani, kama kivuli chako tu kinaweza kukuacha wakati wa giza, sembuse huyo mliyekutana barabarani. Wewe ni mwehu. Piga misosi, acha zako. Namba 8. Kumpenda mtu mpaka akahisi kukinai kupendwa. Hivyo ni rahisi sana kuumia endapo kutatokea kutoelewana. Penda kwa step, penda kwa machale. Namba 9. Katika mapenzi huwezi kupata vyote, lakini pia huwezi kukosa vyote. Cha msingi enjoy vile unavyovipata. Vile usivyovipata waachie wengine. Unataka vyote, umekuwa Mungu? Mapenzi ni kama mpira, una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Namba 10. Linapokuja swala la mapenzi, sisi sote ni wamoja tu. Tunapita kwenye hali zinazofanana. Tumepishana muda tu. Kuna mtu kavurugwa jana, mwingine juzi. Namba 11. Penzi ni tamu likitulia, lakini ni chungu likichangamka. Unambana mpenzi wako halafu anaondoka, na wakati ulitegemea kuombe msamaha hakuombi. Hii ni hatari sana. Namba 12. Penzi ni kama bomu, likikupiga sawasawa lazima akili ipate ganzi na viungo vya mwili vikose ushirikiano. Hapa hakuna cha nani wala nini. Hata uwe mkuu wa majeshi, penzi likikuchachia huwezi kushinda vita. Mwalimu, penzi likikuvuruga huwezi kufundisha vizuri. Dereva, penzi likikugonga hufikishi abiria salama. Baba, penzi likikunyosha familia haitoboi. Namba 13. Vitu vya kushare sio mapenzi. Jamaa mmoja aliulizwa, unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto? Akajibu, naweza endapo nitahakikishiwa baba wa mtoto amekufa na kaburi nimeliona. Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Anyway, mapenzi ni ya watu wawili. Akiongezeka watatu sio mapenzi, yanaitwa kikundi cha uasi. Jipatie vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze kwa kimoja kwa shilingi 5,000 soft copy na 10,000 hard copy. Kwa soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753 66 5484. Kwa hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Cha pili, Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Cha nne, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha tano, Fungua Ubongo. Cha sita, Miamba ya Afrika. Cha saba, Viongozi Walioandika Majina Yao Vibaya. Cha nane, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha tisa, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa. Cha 10, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ana.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.